Pole.
Tushapoa.
Mbona kama hutaki kupokea pole yangu?
Nimepokea kwa sababu pole ni ya kawaida, kwa sababu kwenye mpira haya matokeo huwaga yanakubalika, tofauti na matokeo ya wanayopata watu wengine. Tumeangalia leo mpira umeisha, mashabiki wote wa Simba wanapiga makofi kuwapongeza wachezaji. Yaani huu ndio ukubwa wa timu tofauti kwenye mashindano haya ya klabu bingwa. Ili uweze kufika fainali na uchukue kombe, lazima tuingie mara kwa mara kwenye robo fainali, nusu fainali na fainali. Kwa hiyo ukubwa wa Simba ndo huu. Tunashukuru kwamba tumeweza kufika hatua hii na tumeonyesha tulichokionyesha, kwa sababu baadhi ya watu wa utopolo, hawa jamaa zetu wa mpira ngogwe vibamia, walikuwa wanakaa wanasema wale hawawezi kivyovyote, wao wana nani, wanacheza biriani, wenzao wanadokoa nyama. Sasa na leo watuambie, tulivyokuwa tunapiga biriani wale walikuwa wanadokoa nini? Tumepiga. Maana kule makosa tuliyofanya kule ndo tunajifunza kwenye mechi ijayo. Hakika kuna Watanzania wenzetu wapo South Africa wanaipenda timu yao Simba, lakini mchanganyiko, walikuja wakaangalia, wakaingia kambini na nini na nini, nadhani kile ndo tuliona. Lakini hawa jamaa madunduka kama wenzetu utopolo, sio watu wa nani. Leo tu hatukuwa na pasi zile za kupiga chini kuingia, tumekosa mechi nyingi, tulikuwa tunatumia za juu. Wale jamani warefu walikuwa wanaweza kuokoa, lakini tumeona kama tungekuwa tunaingia sana pasi za chini, hawa jamaa leo tulikuwa tunapiga hata 8. Kwa hiyo hatuna shida. Kwa hiyo tumeingia kwenye hii, tumetolewa, tunashukuru Mungu, nguvu zetu tunaweka kwenye ligi, ili mradi hapa tulipoishia hapa tunatakiwa mwakani tuendelee na zaidi na zaidi.
Mmetengeneza nafasi nyingi sana lakini hazikutumika. Wengine wakisema kwamba hii mechi ilikuwa inamfaa sana Meddie Kagere aingie mapema, aje kufanya aje kufinish mipira yote ambayo itakazalishwa na viungo wa Simba. Huoni kama Meddie Kagere angeingia angesaidia sana?
Mimi nadhani wewe ukuona ukisema tumetengeneza nafasi nyingi hazikutumika, hawa jamaa tungetoka bila bila. Nafasi nyingi zimetumika, nyingi zimetumika, lakini baadhi ya nafasi hatukuweza kuzitumia. Na kwenye mpira yako hayo tunaona Lionel Messi anabaki anakipa anakosa, mchezaji yoyote anakosa. Umeona? Kwa hiyo sisi walichofanya wachezaji tumewapongeza na wameipambana vya kutosha na wametimiza kile ambacho tulichokitaka. Matokeo, hawa jamaa walikuwa na Mungu. Tumekosa magoli mengi, tumewashambulia sana, na ulikuwa unaona kabisa mwamuzi hata kama tulimkaribisha tukampa ale ugali, lakini hakuweza kututendea haki. Umeona? Kwa hiyo hii sisi hatuna shida. Hii ndio Simba, mpira biriani, biriani imeonekana.
Mchezo wa leo unaashiria nini katika mchezo wa tarehe 3 kati yenu nyinyi na watani wenu wa jadi?
Tarehe 3 hawawezi kukubali. Wewe unajua walishaanza, wanataka sababu. Sababu ya nini? Na mechi imeahirishwa. Mechi haikuwa inachezwa ikakatishwa katikati. Ili bwana hapa nyie mshashinda 2-0, tutairudia ingine. Mechi haikuchezwa kabisa, imesogezwa mbele muda, lakini bado wao hiyo tarehe 3 hawaitaki. Tunawaambia utopolo, tunawaambia utopolo. Tunasubiri ile tunayosema itafikia wakati kila mshabiki wa utopolo ambazo ndevu zao mimi nasemaga zinaungua, wanapuliza moto huku zinaungua, watashabikia Simba. Mechi na Azamu, utopolo watajazana kushabikia Simba. Mimi nakuahidi, utopolo hana uwezo na sisi. Sisi tunasema kwenye uwanja huu wa Mkapa au kama taifa tuna kauli yetu ya kusema kuno kukaja kuisalimiana kubuja kitali hiki kinyachusa. Watu wakija hapa na nguo wanaondoka na wauchi. Sasa hawa wamekuja wamejitahidi, lakini tumewapiga. Umeona? Lakini hawa wa hapa tunasema usungu msungile mdodo, mkulu miago ana usungulo. Hawa watoto wa hapa sisi hawawezi kutuchungulia, tutawachungulia sana. Lakini hawa wakubwa wenzetu ndo tunakuwa na ushindani nao.
Nikwambie kwa lugha ya Kiswahili wanasema ashakum si matusi, na nukuu maneno ya shabiki wa Dar es Salaam Young Africa angesema kwamba safari ya Simba ni safari ndefu sana, kama safari ya mwenda wazimu, kwenda mbali kurudi na makopo. Nimenukuu kauli hii. Unalipi la kumjibu shabiki huyu?
Huyu shabiki atakuwa akili yake sio nzuri kama huyu bwana. Unaona huyu bwana? Huyu sasa hivi si unamwona huyu utopolo? Huyu anajitamba kwamba ubingwa atachukua. Kwa kuwa akatimiza pointi 61, anaamini kwamba ubingwa atachukua. Ambayo Simba ana viporo 4 hatujacheza.
Kwa hiyo mimi nasema kwamba umeona Kobu ina umoto. Umeona hawa jamaa hawa wanapuliza moto huku ndevu zao zinaungua, kwamba Simba sisi, umeona tunafanya vizuri, na kwa hiyo tushatoka huku, mawazo yetu yote tunaweka kwenye ligi. Hawa hawana wanachokifanya. Kwa hiyo sisi tunatarajia kuchukua kombe hili.